Nabii wa ishara na miujiza Dr. Peter Ikera ameitwa, amepakwa mafuta na kutengwa kwa wakati kama huo.
Sema ee Yesu, nakusihi sehemu ya kwanza ya kibali, nipe neema ya kibali cha wokovu kwa watu ulionipa. Katika roho ni wale ambao utawahubiria, katika mwili ni wale ambao ni ndugu zako. Kuwe na mafuta ya kibali. Hamtazika mtu kwa ajili ya ulevi, hamtazika mtu aliyekamatwa ugoni akauawa, hamtazika mtu aliyeuawa kwa bangi, hamtazika mtenda dhambi. Bwana ataleta wokovu mkuu. Can we take this prayer?
Tunaweza kuomba ombi hili.
Everybody in your house, let them be saved.
Kila mtu ndani ya nyumba yako, wacha waokolewe, wacha wapokee wokovu, wacha
Let there be salvation. Let there be salvation. Let there be salvation.
wapokee wokovu, wacha wawe wokovu.
Let there be salvation. Yaani utakuwa chumvi, ladha ya wokovu kwenye nyumba yako. Sema iwe hivyo na isimame katika jina la Yesu. Toa sauti yako ukiomba, open your mouth and pray. Mafuta ya kibali cha wokovu. Kataa ndugu zako wasiende jehanamu. Kataa ndugu zako wasipotee. Kataa watu Mungu aliokupa wasipotee. Kataa watu Mungu aliokupa wasipotee. Shalabande, pelebanta, payakante, seleka kariata. Watoke kwenye ulevi, watoke kwenye zinaa, watoke kwenye uharibifu, watoke kwenye umateka, watoke kwenye vifungo vya vinywa vichafu, maneno yasiyofaa, mienendo isiyofaa, njia isiyofaa, kazi zisizofaa, maisha yasiyofaa. Shalabande, seskaranta, baraka kaliante, fezeke kalaka kariada, zwakale keleka kariata, ikalakatezeke teleketa, ekezekeleketeleketa, akaraka zegedege bregeteleketa, ikazakaraka leketeleketa. Let there be salvation.
Acha kuwe wokovu, wacha kuwe wokovu, wacha kuwe wokovu, wacha kuwe wokovu, na kuwe wokovu.
Let there be salvation. Let there be salvation. Let there be salvation. Let there be salvation. Vifungo vya uovu vinafunguliwa. Wanafunguliwa waliofungwa na uovu wa kila namna, wa maneno ama wa matendo, wa matendo ama wa fikra, vifunguliwe na viwekwe mbali nawe. In Jesus Christ's mighty name we pray. Shout amen.
Sema amen.
Shout amen.
Sema amina.
Shout amen. Sema amen. Kibali namba mbili. Kibali namba mbili. Kibali namba mbili ni kibali cha uhifadhi, preservation. Yaani mambo yasikuharibikie kwenye maisha yako, wala mahali ulipo mambo yasiharibike, kwa sababu chumvi ina preserve mambo na vitu visiharibike. Sema mimi ni chumvi ya dunia. Unajua kwa nini Mungu anatuambia sisi ni chumvi ya dunia? Namba moja, tunaleta ladha ya wokovu. Namba mbili, tunazuia uharibifu usitokee. Kanisa likiondoka, sijui mpinga Kristo, sijui nabii yule wa uongo, sijui yule nyoka na joka, ibilisi na shetani, ndio kuzimu yote itafunguka na kufanya inavyotaka. Sasa hivi shetani yupo, ila afanye anavyotaka, kwa sababu kuna watu wanaomzuia asifanye anavyotaka. Ni wale wanaohifadhi hicho kizazi. Sema mimi niko hapa ili mambo yasiharibike. Namkumbuka yule mkuu wa gereza alipoona nchi imetikisika, gereza limetikiswa, misingi yake imetikiswa, malango yamevunjwa na yamefunguliwa, na kila aliyekuwa amefungwa na vifungo mikononi na miguuni vimefunguliwa. Akafuta upanga wake akataka kujidhuru, kwa sababu sheria ya Mrumi, mfungwa akikutoroka unauawa. Kwa hiyo akajua tayari hapa wamenishinda.
Paulo akamwambia usijidhuru, tuko hapa. Yaani huwezi ukafa tukiwepo. Utachagua siku nyingine ya kufa, lakini nikiwepo hamtazika tena kwa jina la Yesu. Biashara hazitakufa tena, kazi hazitakufa tena, wito hautakufa tena, imani haitakufa tena, huduma hazitakufa tena, maisha yataharibika tena. Sema kwa sababu nipo. Wewe unahifadhi. Sema mimi ni mhifadhi. Alafu kuna mambo mengine kama una siasa za upinzani. Mimi na embrace watu wapende vyama vyote na wafanye kila kitu ili kuwe na changamoto na taifa lione maendeleo. Ila usililaani taifa. Kama unashambulia, shambulia mtu, ila Tanzania usilaani. Maana utabarikiwaje kwenye nchi ulioilaani? Nchi tunaibariki. Kama una mtu wako unamshambulia, shambulia huyo mtu. Ila Tanzania yetu usitulaanie. Tanzania imebarikiwa. Tanzania ni nchi ya baraka. Tanzania ni nchi njema. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wako hapa ambao Mungu ana ajenda nao na amewaweka hapa ili mambo ya ajabu yaonekane Tanzania. Mafuta yaje yachimbwe Tanzania, yaje yapatikane Tanzania, madini yaifanikishe Tanzania. Sema ee Yesu, uharibifu uondoke, kwa sababu mimi ni chumvi. Nataka tufukuze uharibifu kwenye maisha yako binafsi, alafu na kila mahali unapohusika, rohoni au mwilini. Rohoni ni wale ambao tuna kazi kama ya kwangu, ninyi ni familia ya kiroho. Kwa hiyo chochote kinachokuhusu kiroho na kinachokuhusu kimwili, sema kisiharibike. Kazi za mikono yako isiharibike, mipango na mambo yako yasiharibike, maisha yako yasiharibike, uzao wako usiharibike, nyumba yako isiharibike, maisha yako yasiharibike, kazi zako zisiharibike. Sema nisiharibikiwe na lolote kwa kibali cha uhifadhi. Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
The grace
Neema
to preserve.
ya kuhifadhi.
Sema Yesu nisaidie. Hata kikiletwa cha kuharibika kipone mikononi mwangu. Si anasema Isaya 35. Anasemaje? Anasema kilicho kilema, kilicho kinini? Kilema kitembee, na aliye kiziwi afanye nini? Asikie, na vipofu wote wafanye nini? Waone kwenye hiyo njia ambayo hata mjinga akiwekwa hapotei. Sema neema ya kiwango ambacho ukimchukua mjinga barabarani ukamweka kwenye hiyo neema, anafanikiwa, hapotei. Ndivyo anavyosema, hata wajapokuwa wajinga katika njia hiyo hawatapotea. Yaani hata ukiokota zezeta barabarani, ukija ukamweka kwenye neema unayopokea leo, atatoboa. Sema ndio. Ndivyo ilivyo. So maisha yako yatawekwa kwenye shape ambayo hata hiyo grace ya kibali ulichonacho, hata ukichukua zezeta ukamdondosha kwenye hiyo neema, anafanikiwa. Oh God, let there be grace of preservation that cannot allow
Lacha kuwe neema ya kuhifadhiwa ile ambayo haitaruhusu uharibifu.
destruction. Yaani hata mjinga hawezi kuharibu. Hata mjinga hawezi kufanya nini? Hata mjinga akiwekwa hawezi kufanya nini? Kuharibu. Yaani hayo maisha yako, sema hayo maisha yangu yawekewe mafuta ya neema na mvuto wa kibali cha uhifadhi, kiasi ambacho hata angechukuliwa mzembe wa mwisho duniani afanikiwe.
That is grace that Isaiah is speaking.
Hiyo ni neema.
Even he says, even fools
Anasema hata wajinga, hata wajinga hawatapotea,
will not miss. They will make it on that way.
watafanikiwa katika njia hiyo.
And you are not a fool.
Na wewe ni sio mjinga, wewe ni mwana wa Mungu mwenye akili, wewe ni taifa lilochaguliwa, wewe ni kuhani wa kifalme,
You are an intelligent child of God. You are a chosen generation. You are a royal priesthood. You are a holy nation. You shall make it.
wewe utafanikiwa.
Oh my Jesus. Utapewa miundombinu ambayo hata mjinga akihusishwa na hiyo miundombinu anafanikiwa. Sema ikawe hivyo. Can we pray now?
Tunaweza kuomba sasa.
Sema ee Yesu, naomba ladha ya chumvi yangu ihifadhi kila kinachohusishwa na mimi kisiharibike. Toa sauti yako ukiomba. Tarapa kayaka kaliata ikalaka zekelekete repreketeleketa ekalaka zakalaka talaka teleketa ikakalekezeketeleke breketeleketa. Shughulika kwa bidii, shughulika kwa bidii, shughulika kwa bidii, shughulika kwa bidii, shughulika kwa bidii. Naweka chumvi juu ya kichwa chako, naweka chumvi juu ya kichwa chako, naweka chumvi juu ya kichwa chako, hayataharibika yale upangayo. Naweka chumvi mikononi mwako, hayataharibika yale ufanyayo. Naweka chumvi kwenye miguu yako, hayataharibika yale uyaendeayo. Paraka kaliata ekekeleke kaziaka paraka kaleke keziata erekeleke keriata paraka kaleke keziata erekeleke kaliato paraka kalika kaliata ezakatia balia ikalakazia kalia katia akalakatia kazagatia lagatia ikalekezegedegedege bregedegezegede ikalakazagadaga bragadegezegedeglegeta ikakalakatekeleketa akaleketezeketeleketekatakata ikakalakatakalakalakalakataka ipakatarekatalita payaka kaleke keskata ikakaleke keriata paraka kazeke kaliata ekekeleke kaliata paraka kaleke kaziata ekalakatiaba ikalakazakalia kalakatia ikalakazakatia. Piga hiyo mikono yako, piga hiyo mikono yako, piga hiyo mikono yako, iwekewe ladha ya ulinzi. Hayataharibika yanayotokana na hiyo mikono, hayataharibika yanayozalishwa na hiyo mikono, hayataharibika yanayokutanishwa na hiyo mikono. Upako ule wa chumvi wa ulinzi wa kuhifadhi visiharibike, yasiharibike. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Yes Lord, yes Lord, yes Lord.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Ikakalika kaleta ayaka kaliaka ikakaliaka kariata. Kazi zako hazitaharibika, kazi zako hazitaharibika, kazi zako hazitaharibika, kazi zako hazitaharibika. In Jesus mighty name we pray. Imekuwa hivyo. Hakuna kazi inayofanywa na hiyo mikono, sijaiona. Hakuna kazi itakayofanywa na hiyo mikono itakayoona uharibifu. Utafanya kazi na zitalindwa katika jina la Yesu. Utafanya kazi na zitalindwa katika jina la Yesu. Upako wa chumvi wa kulinda kazi za mikono yako, kazi za mikono yako. Sema napokea. Sauti imeenda wapi? Napokea. Mikono yako iko wapi? Napokea. Mikono yako iko wapi? Napokea. Katika jina la Yesu. Mikono hiyo imepewa neema. Kila kitakachoguswa kwa hiyo mikono na kiombea kuanzia leo hii kwa mamlaka tukufu na takatifu ya jina la Yesu, chochote kitakachoguswa kwa mikono hiyo hakitaharibika katika jina la Yesu. Namba tatu, kibali cha tatu. Kibali cha tatu. Kibali cha tatu ni kibali cha ladha njema. Ladha njema. Good taste.
Ladha njema.
Flavor.
Ladha.
Flavor.
Ladha.
Elisha ametoka kuvuka Yordani anaiendea Yeriko. Anafika hapo anakutana na wenyeji wa mji, wanamwambia mji tunaokaa ni mji mzuri pale Yeriko. Mji tunaokaa ni mji mzuri, lakini maji yake ni maji machungu, nayo yanazaa mapoza. Elisha akamwambia nileteni chumvi kwenye chombo kipya. Wakamletea chumvi kama ulivyoleta leo. Kanisa gani linaagiza watu wapeleke chumvi? Ni kanisa la Biblia. Chochote walifanya tutakifanya sisi, maana hao ni baba zetu na kaka zetu katika imani. Mungu wetu ni mmoja na tunafanana katika matokeo na katika mwenendo. Akasema niletee chumvi. Ukasema Tanzania ni nchi nzuri. Ukasema kaskazini ni mahali pazuri. Ukasema Afrika ni bara zuri. Lakini vitu vinavyozaliwa kwenye maisha yangu ni nini? Ni mapoza. Nimekuambia kalete nini? Kama Elisha alivyosema kalete chumvi. Maandiko anasema chumvi ikafanya nini? Ikaletwa. Akachukua ile chumvi akaiweka mle kisimani. Alipoiweka mle kisimani kwenye maji, mpaka leo tukienda mwisho wa mwaka utayaonja yale maji mpaka na kisima kile ndio kwanza maji yanazidi kuzidi kasi, ndio kwanza yanazidi kutoka mpaka leo. Utafikiri unakunywa maji mazuri yaliyotoka wapi? Yalirekebishwa na mtu wa Mungu kwenye ufunuo wa chumvi. Sema ladha ya machungu iondoke kwenye maisha yangu. Naona haujamaanisha. Sema ladha ya machungu iondoke kwenye maisha yangu. Sema ladha ya machungu iondoke kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Tunataka kuondoa kwanza kabla hayajawa matamu. Tunataka kuondoa ladha ya machungu, maana wengine mnachokijua hapa ni shida tupu. Wakati nafanya kazi benki, bosi wangu alioa pale kazini. Alipooa kuna mteja mmoja alikuja, ni kiongozi wa taasisi fulani. Alipokuja akamuita bosi wangu jina lake, akamuita fulani, sema hongera bwana, ingawa sikuweza kufika kwenye ndoa, kwenye sherehe yako ya harusi, lakini hongera sana, karibu kwenye sakosi ya matatizo. Nikasema rataya payaka koleta ikakaliaka kazi yaka parete teleke keliazo, halitasimama neno hilo wala halitakuwa. Yule bosi wangu akasema usiseme hivyo, huyu ni mteja wetu, ni mteja wetu. Akija anaweka deposit kubwa kubwa, milioni 300, milioni 400, usimwambie hivyo. Matatizo aliyokuja kuyapitia mpaka anakuja kunikimbilia, nikamwambia si uliamua kulinda milioni za pesa. Kuna watu wengine ni kama maajenti wa giza, walitamkaga vitu kwenye maisha yako na ladha hiyo ndio inayosikika. Kila anayeonja anapata ladha hiyo. Sema leo kila ladha, maana hapo ladha mbaya ni ya machungu, alafu namba 2 inazaa nini? Mapooza. Yaani mpaka vinavyozaliwa vinakukataa. Hela ni ya kwako, ile nakuambia naomba sitaki urafiki na wewe. Hela umeifanyia kazi wewe, lakini nakuambia sitaki ushirika na wewe. Ladha yako wewe kwanza, kabla ya kubadilisha vitu vyako, wewe kwanza, isiwe ya machungu. Sema isiwe ya machungu. Wangapi wanataka tuondoe ladha ya machungu, ladha ya uchungu, Ladha ya machungu na uchungu kwako na nyumba yako. Chukua chumvi yako kama mtu wa Mungu alivyoelekeza. Akasema lete chumvi hapa. Kama alivyofanya Elisha, ndivyo nilivyofanya na mimi. Vinginevyo muondoe Elisha kwenye Biblia. Muondoe Elisha kwenye nini? Hubiri habari za watu wengine, ila Elisha chana. Ulikuwa ni ufunuo na huu ni nini? Sisi tunatembea kwenye viwango vile vile. Viwango vile. Maana ilishuka, maana lazima ikushukie. Umechukua chumvi yako. Nataka tufanye kwanza kazi fulani. Nitafanya leo mambo kidogo tofauti na ulivyozoea. Nitafanya mambo kidogo tofauti na ulivyofanya nini? Chukua kachumvi kidogo kwenye kidole chako, kwenye hiyo chumvi yako. Chukua kachumvi kidogo kwenye kidole chako uliozoea. Wale wazee wa kuomba sasa mnaruhusiwa kuomba. Ingawa hujui mwenzako anaomba ladha ya nini. Hujui, utakuja kujiingiza kwenye mambo ya mtu, unashangaa kuna vitu usivyovielewa vinakufuata. Akiomba mpe hata vipande vitatu vinatosha. Na usizidi, usiweke mkono mzima. Kama unaomba weka kidole tu, kwa sababu ni ya kuomba. Weka nini? Haya. Thank you Jesus. Anasema akachukua ile chumvi kwenye chombo kipya, akaiweka kwenye nini? Kwenye chombo kipya, kisha akaimwaga kwenye chemichemi ile ya maji. Kajaba kachumvi. Hicho kijiji kama hajakimbiwa akabaki mwenyewe. Maana akishusha hiyo Kosovo. Okay. Sawa Bwana Yesu. Biblia inasema yule mtu wa Mungu akaagiza kama alivyoagiza leo mtu wa Mungu wa kizazi changu, akasema niletee chumvi, nami nikaileta ile chumvi. Tazama, ataiweka katika kisima kinachozaa mapooza, kinachotoa machungu, maisha hayawi matamu, nacho kitaponywa kabisa. Gusa kwa ulimi wako, toa sauti yako ukikemea maisha ya machungu na kuondoa ladha ya uchungu kwenye maisha yako kwa mamlaka takatifu ya jina la Yesu. Paraka kaliaka ezekeriaka parata talieta izekeleke kariata parata taleka kaziaka ikakaleke keriata lakazakatia. Kama kisima kiliponywa, maisha yako yapone, yasizae machungu tena, yasizae mapoza tena, yasizae machungu tena, yasizae mapoza tena, yasizae machungu tena. Magonjwa yaondoke, ni mapoza. Umasikini uondoke, ni mapoza. Uharibifu uondoke, ni mapoza. Vifungo viondoke, ni mapoza. Laana siondoke, ni mapoza. Kukataliwa kuondoke, ni mapoza. Uangamivu ni mapoza. Yaondoke, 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 yaondoke. Yakatae maisha ya machozi, yakatae maisha ya machozi, yakatae maisha ya machozi, yakatae maisha ya machozi, yakatae maisha ya machozi. Shalakalia badozi perekekelekatalamanezi paratatareka kaliadezi ikakalaka kaziakas. Maumivu ya kila aina ni mapoza yaondoke. Uharibifu wa kila aina ni mapoza uondoke. Dhiki za kila aina ni mapoza ziondoke. Ikakaleke keziaka kariata paraka kariaka kazeke keliata. Uchungu wa kupandikizwa, Uchungu wa kunenewa, uchungu wa kutamkiwa, uchungu wa kutumwa, uchungu wa kila aina uondolewe maishani mwako, uondolewe kwenye mwili wako, uondolewe mwilini mwako. Usiyetembea, maisha ya machungu na mapooza yaondoke kwako. Usiyeongea, maisha ya mapooza na machungu yaondoke. Usiyefanya kazi, maisha ya mapooza na machungu yaondolewe. Jikalabando vayokarabadoze akakarabadezi. In Jesus' name we pray. Huyo dada aliyevaa nguo ya chui chui, chui chui aliyenyosha mkono hapo. Thank you Lord Jesus, I give you the glory and praises. Nani anatafuta kazi?
Yes, tafuta kazi.
Wanatafuta kazi.
Miaka 7 sina kazi.
Niliona ladha ya kazi ikiachiliwa juu yako. Take it in the name of the Lord Jesus. Thank you Lord. Thank you Father.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea.
Imekuwa katika jina tukufu na takatifu la jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea Baba, napokea.
Sema ee Yesu. Sauti yako ee Yesu. Sauti yako ee Yesu. Naomba ladha ya utamu, ladha ya furaha, ladha ya shangwe, ladha ya amani iwe ladha ya maisha yangu. Maisha yako yawe na ladha nzuri. Ulikuwa hauna ladha ya kazi, pokea ladha ya kazi. Ulikuwa hauna mvuto wa neema, pokea mvuto wa neema. Ulikuwa hauna ladha ya kukubalika, pokea ladha ya kukubalika. Sema maisha yangu yameondolewa machungu, nami nimewekwa katika ladha mpya ya maisha ya furaha, maisha ya ushuhuda, maisha ya utukufu, maisha ya heshima, maisha ya neema. Pokea hayo maisha kwenye biashara zako. Pokea maisha ya kazi kwenye biashara zako. Pokea maisha ya biashara kwenye biashara zako. Pokea maisha ya mauzo kwenye biashara zako. Pokea maisha ya kununua unachokitaka kwenye maisha yako. Pokea ladha ya furaha. Pokea ladha ya ushuhuda. Pokea ladha ya uzao. Pokea ladha ya heshima. Pokea ladha ya utukufu. Pokea ladha ya kibali. Pokea ladha ya kupendeka. Pokea ladha ya kupendwa. Pokea ladha ya kukubalika. Pokea ladha ya utamu wa maisha. Pokea ladha ya furaha ya maisha. Pokea ladha ya shangwe ya maisha. Pokea ladha ya furaha ya maisha. Hautaishi maisha ya uchungu. Hautaishi maisha ya uchungu. Ladha mpya. Ladha mpya. Ladha mpya. Ladha mpya. Ladha ya utamu. Ladha ya kukubalika. Ladha ya kuaminika. Ladha ya kukimbiliwa. Ladha ya kuaminiwa. Ladha ya kupendeka. Hautatoa uchungu. Nasema hautatoa uchungu. Nasema hautatoa uchungu. Nasema hautatoa uchungu. Ladha ya maisha yako inabadilishwa leo. Hayatakuwa maisha ya magonjwa, yatakuwa maisha ya ladha ya uponyaji. Haitakuwa ladha ya uharibifu, itakuwa ladha ya uponyaji. Pokea! Msaidie huyo, msaidie huyo, msaidie huyo, msaidie huyo, msaidie huyo, msaidie huyo, msaidie huyo. Ladha yoyote iliyozoeleka kwenye maisha yako, kwamba maisha yako ni ya madeni, ni ya magonjwa, ni ya vifungo, ni ya dhiki, ni ya mateso, ni ya shida, ni ya kukataliwa, ladha hiyo inaondolewa katika jina la Yesu. Kwenye kijito kile cha Yeriko, hali ya uchumi wako ibadilike, hali ya afya yako ibadilike, hali ya ndoa yako ibadilike, hali ya kazi zako ibadilike. Watu watakuona kwenye biashara zako, watakutana na ladha ya kibali.
Wakija kwenye kazi unazozifanya, viongozi na wakubwa wako watakutana na ladha ya kibali na ya kukubalika isiyo ya kawaida. Uchungu umeondolewa. Nasema ladha ya uchungu imeondolewa. Nasema ladha ya uchungu imeondolewa. Nasema ladha ya uchungu imeondolewa. Ladha ya uchungu imeondolewa. Imeondolewa, haipo. Unaishi maisha ya uchungu. Moyo wako umejaa uchungu. Umetendwa mabaya. Umeumizwa. Na aliyekuumiza anafurahia akiona unaishi maisha ya uchungu. Kwani anayekuumiza anafurahia nini? Anafurahia kuteseka kwako. Leo tunaondoa kile ulichowekewa. Walipanda magugu watakuta ngano imemea. Uchungu wa kila aina uliopandikizwa kwa njia ya ushirikina, matendo ya mwili ama maneno ya kinywa, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninang'oa huo mzigo na kumtupia aliyokubebesha kwa jina la Yesu. Sema, uchungu, rudi kwa aliyekuleta kwangu. Mzigo wote wa uchungu wa maisha, mpaka unachukia kila mtu, unalaumu wazazi, unalaumu watoto, unalaumu ndugu, hujui umwache nani. Shetani ameweka ladha mbaya. Kwa jina la Yesu, ikiwa mimi ni mtumishi wa Mungu na kweli Mungu ameniita na sijaja hapa kuigiza, na utumishi wangu ni wa kweli na ni halisi, na kweli Bwana aliniita akaniambia nenda ukanitumikie, akaniambia nenda katajirishe watu wangu, akiniambia nenda ukiombea watu nitakuwepo kuwaponya. Natumia lile agano aliloniitia, aliyosema nitakuwa nikinena na maisha ya watu watakuwa yakibadilishwa. Nami natangaza saa hii ladha ya uchungu iondoke katika jina la Yesu. Iwe neema, ianze kuonekana maisha ya furaha na kibali kisicho cha kawaida. Let there be the saltiness of favor in your life.
Kuwe na ladha ya kibali kwenye maisha yako.
Sikakoyokoliados. Nipe chumvi, nipe chumvi, nipe chumvi. Tembea na mimi, tembea na chumvi. Leo tuko kwenye ibada maalum. Quickly. Mguu una shida gani bwana? Hichi kidonda ndo hakiponi ama inakuwaje? Hakiponi. Thank you Lord. Thank you Father. Asante Yesu. Asante Yesu. Natangaza ladha mpya. Uchungu uondoke na maumivu yaondoke. Mguu wako upone na kidonda kikauke. Jesus mighty name. Iko rejection ya kila aina. Vita za kukataliwa na kutupwa. Out! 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 Out of her. Out in the name of Jesus Christ. Out! Out of her. Now. Umesema atateseka maisha yake yote. Utamnyima furaha, utamnyima uchumi, utamnyima afya, utamnyima heshima ya maisha. Wewe ni nani? Na kuamrisha mwache sasa. Mwache. Mwache. Wala shida yake sio miguu, ni ladha chafu iliyowekwa na shetani kwenye maisha yake. Ondoka. Toa vilivyo vyako. Toa vilivyo vyako. Toa vilivyo vyako. Jesus mighty name. Sika koreke keziaka. Sweleke keriaka karita. Utafanya yasiyofanyika. Utafika kusikofikika. Utaenda kulikoshindikana.
Katika jina la Yesu. Nikiomba na mtu nataka kusikia nini kinaendelea. Asante Yesu. Asante Yesu. Kuna mtu una mtoto wako ni askari. Una mwanao ni askari. Lakini naona amepata shida kazini. Na mwanao ni kijana amepata shida kazini, ni askari. Ni askari. Sema Bwana Yesu, nikumbuke, niondolee ladha mbaya ya machungu na kuzama poza, iondolewe kwenye maisha yangu. Unataka utajirike kupitia kichwa cha huyu mtoto, si ndio? Eh? Unataka kumchukua kafara.
Ndio.
Sasa unajua kitakacho kukuta leo?
Hapa. Ndio.
Unajua?
Utajua.
Umekoseaje ukaruhusu aletwe hapa?
Eh?
Umekoseaje aletwe hapa huyu?
Yule mpuzi.
Eh? Mpuzi ni nani aliyemleta hapa?
Yule aliondoka.
Eh?
Yule aliondoka.
Aliyeondoka.
Ndio.
Nani aliyeondoka?
Mazao.
Eh?
Yule aliondoka kule.
Ndo amemleta hapa.
Ndo aliagiza aletwe.
Ameagiza aletwe hapa.
Ndio.
Sasa nyie mmemruhusuje akaje hapa? Si mmejichanganya vibaya sana? Eh?
Sijui. Usitue.
Niwafanyeje?
Ah, akaondoke lakini.
Mnataka mtajirike ili huyu afe, eh?
Familia yake yote tunaiangamiza.
Haya. Sawa, sasa niwafanyeje?
Tajua.
Eh? Nichague mimi. Nichague mimi. Nichague.
Ndio.
Fimbo au shoka?
Utajua.
Nijue mimi, eh? Haya, leteni. Nichukue nini? Kila aliyemshika huyu, chain breaker anointing juu yako. 1, 2, 3. Mwache na usimrudie milele kwa jina la Yesu.
Nabii wa ishara na miujiza Dr. Peter Ikera ameitwa, amepakwa mafuta na kutengwa kwa wakati kama huo.